The citizen, I'm okay. Yeah, I'm okay. I'm very okay. Even this morning I was playing golf.
We wadako, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf Home and Away, msichana mrembo peke yake kutoka Kakamega County, Mumias. So wadaku, tunataka bado kuongelelea hii udaku ya Oburu Odinga. Hii udaku ya Oburu Odinga imepeana yani watu wamekuwa na mshangao na mshtuko kubwa sana. Where is Oburu Odinga? Where is Oburu Odinga? So kuanzia juzi jana Oburu Odinga tujamuona. Sasa jana ndimekuwa wazi. Sasa ikasemekana kwamba Oburu Odinga afanye nini? Atoke nje ajieleze tujue yuko wapi. Sasa hata hiyo sio shida. Unajua saa hii mawazo yangu imeanza kuwaza sana. If Oburu Odinga atakufa saa hii, mimi nasema ile kitu najua. If Oburu Odinga atakufa saa hii, niko 100% sure mtaekelea ni Ruto. Hii tuna ni sure bet. Hii nayo nimeekelea tu kichwa juu nikijua hii ni sure bet. Hapa hakuna ati oh goal goal, oh hapa hakuna ati oh sijui 2 in 1, sijui hapa hakuna oh 4 under 5. No. Hapa ni kichwa. Mtaanza kusema Oburu Odinga ile keki yenye alikula ndio imefanya nini, ndio imemuua. Mimi niko 200% sure. Oburu Odinga amesahau ya kwamba ako na wanasemangaje? Diabetics, anagonjeka ugonjwa wa sukari. Oburu Odinga ni mzee, miaka yake ni 83. Oburu Odinga yani ako tu, huyo ni mzee, hata hafai kukua kwa any party leader yoyote. Ni mtu tu mzee, anataka tu yani akwe anapeana ushauri. Unaona, juu Oburu Odinga ni mzee, kutembea huku na huku pia yeye anachoka. Hata ukiangalia miaka zake wakuu imeenda. Lakini niko 200% sure sasa Oburu Odinga ukimwangalia vizuri hayuko sawa. Huyu chali ama huyu mubaba ama huyu mzee wetu ni kama ni mgonjwa, lakini hataki kusema. So nataka tu lawama zote mtabeba, mfanye nini, mpatie nani, mpatie Uhuru. Najua tu hii ni kiki mnatafuta, hii ni kiki, niko tu sure mnatafuta nayo, mwekelee William Samoei Ruto ndiye ameua Oburu Odinga. Niko tu sure. Kwanza watu wa Murima, niko tu sure. Kwanza Rigathi Gachagua ndiye atakuwa tu wa kwanza kusema. Si niliwaambia? Si niliwaambia Oburu Odinga ako wapi? Ameshamalizwa na William Samoei Ruto. Unajua vile walikuwa wameekelea Raila, oh Raila Ruto ndiye ameua Raila, Ruto ndiye amefanya nini, but it's not fine by the way. Mtu kwani hii Kenya mtu hata gonjeka, mtu hata kufa na amani, mtu hata zikwa, itakuwa tu mtu akikufa Ruto, mtoto akikula akitapika ni Ruto, mwanamke akipata mimba akisipozaa mtoto akufe ni Ruto, sijui nini nini ni Ruto. Mimi naomba usiku na mchana Ruto amalize kuongoza userikalini, aondoke. Yaani awachie wale watu perfect, wenye watu hatakufa, wenye watu hatagonjeka, wenye watu uchumi itarudi chini, tuanze kununua vitu tulikuwa tunanunua vitu kitambo na sumuni, sumuni irudi, shilingi irudi, peni irudi. You tell me why? Hii ni kotushwa kwa sababu watu walikuwa wameshaanza kusema ni Ruto. Yaani Kenya mtu mkubwa hata kufa. Mtu yoyote hata kufa, watasemanga tu ni Ruto. Huyu mtoto mwenyewe hata amesafa. Ruto suffered, oh, Ruto suffered. Hata si amsikii aje. Nikawa peruze peruze zangu za mtandao, as all you know that ni Senje Mdaku. Lazima ni peruze peruze udaku uko wapi. Nikaenda kwa Queen of Udaku, ndio hii. Queen of Udaku anasema nini? Queen of Udaku anasema aje? Oburu suffer from diabetes, ile inaitwa maltus. Its effect hadi nerve system. Hata hii tunataka power. He might not live to see it. You see? You remember akitema keki, bas sukari kidogo akona comatose forever. Few weeks after hiyo bro died, he was airlifted to Dubai. So kumaanisha wakati baba Raila Amolo Odinga alizikwa, Oburu Odinga alishiftediwa Dubai. God damn. Ruto, unasikia sasa? Ruto hakulala hiyo siku because Luo Nation would have started World War 3. Yani Ruto hakulala hiyo siku kwa sababu Luhya Nation wangeanza World War 3. Ingelikuwa ni Ruto ndiye ameua. Ruto amesafa, Ruto suffered. Yani Ruto suffered. Nimeona president lakini huyu ayayayayaya, huyu mtoto wa mtu amesafa. Yani amesafa. Ruto amesafa kwa mikono ya wananchi. God damn.
Haya. He is not be suited to be Luo spokesperson. He is an elder and out to sit back, guide and advise. Exactly. Oburu Odinga sai atakikani akuwe elder yoyote. Huyo ni mtu ambaye akuwe whatever, sijui mnamuita broad based, sijui ndio mnamuitanga nani. Huyo ni mtu ambaye anatakikana akae tu apewe tu advice na akule sasa ile mavuno yake, aanze kukula zile mautamu tamu sasa yani aanze kukula sasa retirement zake, anaanza kuzikula polepole akiwa amekaa, akiamka asubuhi ni chai, saa 7 anakula, saa 9 anakunywa uji, saa 12 anakunywa chai, saa 1 anakula soft ugali, analala saa hivyo. So Oburu Odinga saa ni kama kabebi kale katata tata toto tembea, unaona? Haya. In fact, after every rally anaongezwa maji. You see? Oburu Odinga kila dakika akienda rally yote anaongezwa maji. This man ni mgonjwa. Oburu Odinga, he is sick, automatically sick. Na Oburu Odinga sa ako na 83, 83 ama 85, anabakisha 15 years old. Kufika nini? Kufika 100. Oburu Odinga ni mzee, ni old. Lakini hamtaona hiyo. Hata akigonjeka akue mkufi, hamtaona hiyo. Mtaanza tu kusema Ruto ndiye ameua, mtaanza kusema Ruto ni this, mtaanza kusema Ruto ni that. Who does that? Hey, haram. But Rambiclas is maximizing on the Lekuma his hii kizungu baye. Nimesarenda. Wadaku, nimesarenda. Nimesarenda. God damn. Ruto huyu hata kupea Luo vote for. Let's us disagree to agree on this. Ruto huyu hata kupea Luo votes. Wow. Sasa ile ripoti yenye ilikuwa inasemekana ya Maverick ya nani anaitwa nani ya Oburu Odinga, hey, mambo ni mbaya. Yaani nakwambia tunakanga tu chini yani Kenya tu, Kenya ni toxic by the way. Kenya is a toxic country. Ukikaa Kenya wewe ni toxic kama wa Kenya. You tell me why sasa Oburu Odinga ni mgonjwa, watasema yeye ndiye ameua Ruto. Ruto, maliza miaka zako 10 uondoke juu. Yo, hatari hatari. Hata mimi ningekuwa Ruto singewania president 2027. Wallahi 2027 ningekaa chini nitulie, wale perfect wakuje wafanye mambo yao. Ruto yaendelee na project zake, affordable home zake, yafanye mambo yake, lakini yule ambaye ako kwa kiongozi aingie kwa uongozini, tuone kama kuna mtu mwenye atakufa ama hatakufa kwa miaka 5 yenye ataongoza juu. Yo, mahali tunaelekea sasa ndio ile fire. Itafika mahali tu Ruto mwenye mnamdharau mtamtamani tu. Nimeenda.